Nyinyi? Yaani bado mmekaa hapa? Nimewaambia jiandaeni, bado mmekaa. Sikilizeni, nendeni mkajiandae tuondoke. Chukueni vitu vinavyowezekana tuondoke.
Lakini sasa Romi, tunaondoka tunaenda wapi? Sema basi tukuelewe.
Diana, sina muda wa kujadiliana sasa hivi. Nimeshawaambia tupo kwenye hali ya hatari. Gari inakaribia kufika hapa. Naomba mkachukue vitu vinavyowezekana vyepesi vyepesi tuondoke.
Tunaenda wapi?
Diana, sina muda wa kujadiliana na wewe. Mtu akishawaambia tupo kwenye hali ya hatari unatakiwa kuachia hii nyumba, unaelewa Diana? Diana. Hebu chukueni vitu twende.
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara, bikandaga, Sara, Sarara, musimbala, Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara.
Sam, vipi? Mbona usiku sana? Una shida gani?
Tony, hivi unavyoniona ni sawa na sifuri. Yaani nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Hivyo naomba msaada wako tafadhali.
Msaada? Msaada gani unataka mimi nikusaidie?
Unaniona mimi? Hivi unavyoniona hivi, sina nyumba, nimedhulumiwa nyumba yangu Tony. Yaani hapa sina pa kulala wala pa kuishi. Na baada ya maumivu makali, mizunguko mikali ya siku nzima, nikasema basi nije kwako ndugu yangu. Unajua ni rafiki yangu na ndugu yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo najua huwezi kunitupa. Na nilichokuwa naomba kwako, unistiri walau kwa usiku huu wa leo tu, ili nipate akili mpya hapo kesho. Unajua nini Tony? Mbele yangu naona giza zito sana.
Samu, mbona kama unachanganyikiwa sana bro? Yaani unadhulumiwaje nyumba maisha haya kaka? Si uende polisi ukatoe taarifa jambo lishughulikiwe. Alafu mimi siwezi nikakukaribisha ndani kwa sababu niko naishi na mwanamke mzee.
Tony, usijali. Yaani kwa hii hatua niliyofikia leo, niko tayari kulala hata sebuleni kwako. Na kama inashindikana Tony, niruhusu hata kwenye hii korido. Mimi nipo tayari kulala. Wala usifikirie sana kunihusu.
Tony, unaongea na nani usiku huu? Mimi na usingizi, tukalale bana.
Nani? Tony. Huyu ni mama watoto wangu Tony. Eh? Basi sawa, wala hakuna tatizo. Mimi nafikiri sehemu ya kulala nitaipata tu. Na naomba uniruhusu niondoke na Dina tafadhali. Ni mama watoto wangu.
Mama watoto wako? Vipi wewe?
Tukasema hakuna kitakachotutenganisha. Nikakupa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko mtu yeyote.
Ndugu zako wamepanga njama kutaka kuniua. Vipi nawe ni miongoni mwao?
Sijui chochote Dika. Ni kina nani hao?
Ni Maira na Mila. Na kwa bahati mbaya hawajui kama najua mpango wao. Linda ameniambia kila kitu. Na sio kuniambia tu, mpaka marekodi pia.
Inawezekana, maana kila siku Maila analalamika kuwa umemuulia mume wake, na amesema lazima atafanya kitu, iwe kukushitaki ama kukufanyia tukio lolote lile.
Unafikiri nitafanyaje zaidi ya kufanya wanachotaka wao? Unajua Suzi, ukitaka kumuua nyati, muue kabla hajajua kama unataka kumuua. Lakini vinginevyo akijua, lazima akuwahi yeye. Sasa mimi ni mfano wa nyati.
Ila Dika, wewe hujui tu, mimi ndo mwanamke ninayekupenda kuliko hata hao wanawake zako. Ila ndo hivyo uamini, lakini utaelewa taratibu. Nakupenda sana Dika wangu.
Ila hivi Suzi yuko wapi?
Wewe unafikiri atakuwa wapi kama sio kwa bwana wake?
Bwanake? Bwanake ama bwana yetu?
Hebu tuachane mambo ya wivu Maila. Tufocus na mipango yetu kwa sababu pesa ni bora kuliko huyo Dika.
So wewe venye unaona Linda ataambia Dika kenye alisikia ama?
Na hata akimwambia hawezi kumwamini kwa sababu ananiamini na najua siwezi kufanya vitu kama hivyo. Zaidi zaidi atajua ni wivu tu mapenzi ambao unamsumbua.
Okay, endelea. Wewe najua umesikiza kila kitu yenye nimeongea na Mila na unajua ni kitu dangerous tumeongelelea. Sasa ole wako uongee hata neno moja, na kunyonga nyonga mzima mzima.
Ungeanza kwanza kumnyonga Suzi aliyozaa na mume wako, alafu ndo uje kwangu. Pumbavu mmoja wewe.
Nani? Brother. Kwani mimi nimeikosea nini hii dunia? Au nimekosea nini mpaka Mungu anaamua kuniadhibu kiasi hichi? Eti kaka, nimekosea nini mimi?
Nini kakuruhusu wewe kwenye vibaraza vya watu hapa? Wewe ni mwizi?
Hapana, mimi sio mwizi. Mimi nililala tu hapa. Alafu mbona mimi sio mtu mbaya na wala sijafanya chochote kibaya. Kaka, tazama. Kuna chochote kimeharibika hapa kaka? Mimi ni mtu mwema tu kaka yangu.
Ah. Sitaki nikuone hapa sasa hivi. Toka! Tembea huko. Na wale wako nikukute tena umelala hapa. Shenzi kabisa wewe.
Unasemaje?
Nadai kudozi.
Wapi?
Si kwa Diko unaona nenda wapi?
Dika hataki shobo na mademu wachafu wachafu wasiojitambua.
Diana, mimi nataka kutoka. Lakini nishaongea na mhudumu, mtaletewa supu itakapokuwa tayari. Kuhusu chakula cha mchana nadhani nitawapigia.
Roni, hivi unataka mimi nikueleweje? Mbona unanichanganya wewe?
Nakuchanganya? Yaani nakuchanganya kivipi?
Mpaka muda huu hujanipa sababu ni kwa nini tumetoka nyumbani tukaja hapa, na pia sijui hili eneo tutakaa hapa kwa muda gani. Hivi wewe ni maisha gani unataka kutupatia sisi?
Diana, nisikilize. Wewe ni mwanamke, mimi ndio mume wako. Unachotakiwa kufanya hapa ni kufata kile ninachohitaji mimi. Sio, unielewa? Utakula ninachokula, utalala ninapolala. Sioni sababu ya wewe kuendelea kulalamika. Sio, unielewa?
Lazima nilalamike Roni. Yaani mimi haya maisha sijayazoea kabisa. Kama wewe na mdogo wako mmezoea, basi ni nyinyi, lakini sio mimi.
Nisikilize, mimi natoka. Ukiona maisha unayaweza, nikirudi nitakukuta. Lakini ukiona haya maisha hayafai kwako, nadhani uondoke. Mimi sidhani kama nina muda wa kuendelea kusikiliza ngonjera ngonjera zako hapa.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui. Tuliahidiana mbele za Mungu, tukasema hakuna kitakachotutenganisha. Nikakupa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko mtu yeyote. Nilikesha nikitafuta maisha bora, nikitamani tabasamu lako lisitoweke. Lakini wakati nikipambana kwa ajili yetu, ulikuwa ukijenga maisha mengine kisiri.
Tony, kuna shida gani? Mbona toka alfajiri umeamka umekuja ukaa huku nje mwenyewe? Shida nini?
Sasa nawezaje kulala kwa staili hiyo unayotaka wewe? Yaani nalala na mwanamke utafikiri nalala na mwanaume mwenzangu? Ndio nini sasa?
Wewe ulitakaje?
Nilitakaje? Swali gani hilo unaniuliza ndina? Ina maana wewe hujui usiku kucha mimi nilikuwa nataka nini kutoka kwako? Wewe hapo ulikuja kulala kwa kaka yako au kwa baba mtoto wako?
Lakini mimi si nilikwambia kwamba sijisikii vizuri. Kwani siwezi kukaa hapa kwako bila kufanya mapenzi? Au mimi niondoke zangu?
Kama vipi wewe sepa tu. Mimi sioni maana yote ya kukaa na mtu asiyetaka kunipa ninachokitaka.
Sawa.
Mambo
Poa, vipi?
safi. Samani, namuulizia Adam kama nimemkuta. Maana nimeelekezwa anaishi hapa.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake wa miaka mingi sana. Naitwa Lasi.
Kwa hiyo nikimwambia Lasi tu ataelewa ama?
Haswa tena hawezi kuuliza maswali mengi.
Sawa.
Kwema huko ulikotoka?
Yaani ndugu yangu afande, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Huu mtaa huna usalama kabisa. Yaani jana usiku mimi nimeamka natoka nje nakuta mtu kalala kwenye kibaraza changu. Tena pale kuna ofisi yangu mimi. Mpaka nikahisi ni mwizi. Mimi nilichofanya nikamwagia maji. Na licha ningekwenda kisu ningemchoma.
Ni kweli mimi mwenyewe najua hili tatizo. Na tunajaribu kulipambania. Vipi sasa hivi unatoka wapi kwani?
Natoka kwa mjumbe, bahati mbaya sijamkuta mimi.
Okay. Unajua mjumbe ndio tatizo kubwa sana kwenye huu mtaa. Mwenyewe hivi ndio nilikuwa naenda kumtafuta. Yaani kumekuwa na uhalifu, sungusungu hawafanyi kazi tena, hafuatilii. Unajua huyu bwana saizi mjumbe anashirikiana na wahalifu moja kwa moja. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dika. Huyu bwana ni mhalifu mkubwa mno na anashirikiana na mjumbe. Mjumbe ameshasahau majukumu yake, hajitambui tena kama yeye ni mtumishi wa raia. Kiukweli hivi ndio nilikuwa naenda kumkanya na kumpa onyo langu, lakini kwa sababu ushaniambia hayupo, nitamtafuta wakati mwingine. Nyie kama raia tulieni tu, ili swala liko chini ya uwezo wetu, tutalifanyia kazi.
Afande, mimi nakuaminia.
Usijali ndugu yangu, wewe tuondoke.
Dina. Dina, ina maana ndo unaondoka?
Wewe ulitakaje kwa mfano?
Na vipi kuhusu mtoto wangu?
Mtoto nampelekea Sam kwa sababu anamtaka pia.
Dina, lakini si tulishaongea. Sasa Sam hapo anaingiaje hapo?
Hivi mnajua nyinyi mnanichanganya? Yaani siwaelewi kabisa.
Wewe hapo ambacho tuelewi ni nini hapo?
Kila mtu anasema mtoto ni wake. Mimi nilikuwa naona niwape kwanza muda. Mkae mzungumze. Atakayeshinda kwenye hili ndio nitakayempa mtoto.
Dina.
Da, ndugu yangu nimekutafuta sana. Kila kona, kila eneo. Alafu kumbe uko hapa.
Niko hapa ndugu yangu. Vipi wewe lakini? Na bado unaendelea na kazi ya bodaboda?
Kaka, adui yako ndo adui yangu. Yaani amenifanya mpaka sitaki kusikia tena habari za pikipiki. Aliniteka na kunifanya kila unyama ambao unaujua wewe. Hakuacha kunifanyia ukatili wowote. Na ndio maana sitamani tuendelee kumuongelea Dika kwa sababu jamaa ana roho mbaya sana.
Pole sana Rasi. Ni mitihani tu ya dunia. Nadhani kwa sasa sio muda sahihi wa kukuuliza sababu ilikuwa ni nini. Kwa sababu umenikuta natoka, basi acha nitoke kwanza. Wewe nisubirie hapa, jisikie upo nyumbani. Alafu mpaka nitakaporudi tutaongea vizuri.
Sawa kaka, hamna shida, wewe kuwa na amani.
Acha nirudi alafu tutaongea vizuri.
Suzi, Hivi Dika ako ama ako chumbani kwake ama ametoka?
Mlango wa chumba chake unaujua na namba yake ya simu unayo. Kwa nini usifanye kimojawapo kati ya hivyo?
So mimi nimefanya vibaya kukuuliza ama plus sio ndo ulilala naye leo ama?
Sasa nimesha kujibu Maira, au ulitaka jibu gani lingine zaidi ya hilo?
Linda, hivi ni kweli hutaki pesa kabisa au ushajifikiria tayari?
Hakuna binadamu asiyopenda pesa, ila nitegemea ni pesa ya namna gani hiyo.
Si ule mchongo niliokupa wa kuingia kwenye mpango wa kumuua Dika? Linda, niamini, tutapata pesa nyingi sana
Ina maana kwamba issue ipo serious.
sana. Tena ni pesa ndefu ambayo itakupa nyumba na hata gari ya kutembelea. Na wewe hutahusika na kumgusa wala kumuua. Kila kitu tutafanya sisi. Na wewe kazi yako ni kutunza tu siri basi.
Sasa mbona hujaniambia mapema mpango ulivyo mpaka nimeharibu?
Umeharibu kivipi?
Nimeshamwambia Dika kuwa mna mpango wa kumuua.
Dika, leo niko na riba nzuri kukuhusu.
Habari gani hizo tena?
Leo nataka nikupikie chakula yenye unapenda. Alafu nikununulie wine yenye we mwenyewe unapenda na nikugift perfume yenye unapenda.
Ah, Maira, kwa nini leo na isiwe siku nyingine?
Dika, mi nataka tuishi in peace. Si kila siku ugomvi. Yaani tunagombananga kila siku. Yaani nataka leo tukue peaceful wote. Plus, we ni mtu mzuri sana kwangu na nakupenda sana sana sana. Na nataka kukufurahisha at least uenjoy.
Okay, Maira bwana, asante sana. Na kikweli sijajua utanipikia chakula gani, maana sijawahi kula chakula chako hata siku moja. Kuna mimi leo nitaenjoy sana.
Yeah, and that's when nimekuuliza unataka kula nini then mi niwakilishe, so wewe ndio unafaa uniambie nataka kula hii na mi nasababisha jikoni.
Okay.
Suzi, nisikilize ndugu yangu. Leo nataka nikupe pesa na ni pesa nyingi sana.
Kwa kazi gani hiyo? Au unataka kunipa bure tu?
Hapana, kazi ipo na ni kazi ndogo sana.
Ipi?
Nataka uache kupika leo, nipike mimi na Maira, ila wewe uende ukashinde mbali na hapa. Urudi jioni au usiku sana, lakini Dika asijue kama umetoka. Nitakupa 500,000.
500,000? Acha utani Mila. Hiyo 500,000 wewe unaitoa wapi?
Sasa unashangaa nini? Hiyo hela unaona kubwa sana eti. Mimi nitakupa hiyo hela sasa hivi, ila tu ufanye nilichokwambia. Huwa ni mtu mzima, kwa serious na pesa basi.
Sawa. Basi ngoja nikachukue simu yangu kwa Dika. Haina shida, nyipikeni tu wala msijali.
Dika, sijui mnaongea nini na Maira, lakini naomba nikwambie kwamba hawa wawili mpango wao kukuua umeshakamilika. Leo wanataka wakutilie sumu kwenye chakula. Hivyo ninavyokuambia hapa, Mila amenifuata jikoni, ameniambia kwamba niwaachie jiko, anipe 500,000 ili wakupikie wakutilie sumu kwenye chakula. Na kingine ameniambia niondoke kabisa nikashinde mbali ili wao wapate nafasi nzuri ya kukutilia sumu, yani wakuue bila jeraha.
He, Suzi, mbona unapenda kugombanisha watu wewe?
Tena wewe ndo unyamaze kimya. Unafikiri Dika hajui mpango wenu? Anaujua vizuri, na kwa taarifa yenu mmefeli, tena mmeumbuka. Sasa subirini zawadi zenu.
We, hebu kaa.
Shemeji, basi wewe endelea kupiga stori na Sinde, mimi ngoja niingie jikoni mara moja.
Hamna shida Sara, kuwa na amani. Oa. Hivyo wanaishije? Hawaishi kama zamani kugombana gombana kila siku.
Kina nani?
Sio Sara na Adam. Maana tabia zao nazijua. Zamani ilikuwa kila siku kugombana. Mimi ndo nilikuwa nawatetea. Hasa huyu Sara huyu. Huyu ndo hatari. Macho juu juu Tanzania Messi anaangalia dakika za nyongeza. Na ndio maana kila siku ilikuwa ugomvi, kila siku hawapatani, mara wapatane, mara wakosane. Sababu ni hiki chuma.
Kiukweli mimi sijui, maana sijakaa nao sana. Na kwa nini mwenzako kakuita shemeji alafu ukamuita Sara?
Mimi siwezi kumuita shemeji mwanamke mwenye wanaume wengi. Kwanza, si unajua kuna kipindi alishawahi kubebaga mimba mwanaume wa watu. Tena akiwa na mume wake huyu huyu Adam. Mimi ndo nilikuwa kila siku na kazi ya kumbembeleza Adam. Kila siku. Yaani hamna mwanamke mwenye historia mbaya kama huyo. Kaone kamwili hivyo hivyo. Kana hatari. He.
Sawa. Ila
Ila nini? Haya tu yaongea, yaishie hapa hapa. Haina maana kwamba tunamsema mtu. Hizi ni story tu kama story zingine. Sawa. Sasa nitumbulie mimacho tu hivyo hivyo.
Pole sana Sam. Unajua nilikuwa nakupigia simu inakata. Nikajiuliza huyu mtu kapatwa na tatizo lingine ama?
Ndina, asante sana, ila huu ndo wanaume na ninapaswa kupambana na kukabiliana na kila jambo linalokuja maishani mwangu. Hivyo nitazoea tu.
Mimi kinachoniumiza kichwa ni kwa nini rafiki yako wa karibu ndo ashiriki kwenye mpango wote huu wa kukukandamiza.
Rafiki yangu? Ndina, unaposema rafiki yangu unamaanisha nini? Au unamzungumzia Dika?
Dika si adui yako mkubwa wa siku zote, na kila mtu analijua hilo.
Sasa ni nani?
Namzungumzia Tony. Huyo ndio adui yako mkubwa.
Unasemaje wewe? Eh? Yaani Tony Amekuwa adui yangu sasa hivi, kwamba Tony ndo anayejaribu na kudhubutu kunipitisha mimi kwenye matatizo ninayopitia, si ndio? Eh?
Ndio amesuka kila kitu katika hili, na hata sasa hivi anatamani wewe ufe ili amchukue mtoto wake. Ndio maana hata jana Samu ulivyokuja usiku nilikukataa, maana nilihisi ukilala pale lazima angekuua.
Kwa hiyo Ndina, kumbe Tony ni adui yangu.
Yaani natamani hata umuue Samu, maana ukimpa tu nafasi atakuangamiza wewe.
Sara, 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 Egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara.
Diana, ina maana bado unalia toka muda ule? Kwa hiyo yani unataka kusema kwamba haya maisha ndio umeyachukia kwa kiasi hiki? Diana wangu, mbona falsafa ya maisha iko wazi kabisa. Kile kilichoko chini kinaweza kikapanda juu muda wowote, na kile kilichoko juu kinaweza kikashushwa muda wowote. Sasa sioni sababu ya wewe kuendelea kujipa mzigo wa kiasi hiki Diana.
Romi, mimi wala siko huko kabisa. Nimeshaachana hilo swala muda mrefu sana na nimekubali. Ndio maana umenikuta hapa.
Sasa Diana, kama haufikirii hili, ni nini kingine kinakusumbua? Derek amekusumbua? Ila
Nimemkumbuka sana mwanangu.
mwanao? Diana, una mtoto? Na mbona hujawahi kuniambia?
I'm sorry Romi. Ila ukweli ni kwamba mimi nina mtoto, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba sijui kama anaishi au amekufa, na hiki ambacho nakiona mimi leo sijui kama ni sahihi au la.
Diana, hebu naomba uniambie kama una mtoto. Lakini nataka uniweke vizuri, kwa nini ulinificha kwenye hili? Lakini pia nataka kujua kwa nini unasema kwamba hujui mtoto wako kama yuko hai au hayuko hai. Yaani hebu nielezee vizuri nikuelewe Diana.
Umemuomba sana Mungu, inawezekana umesali sana lakini bado hujajibiwa. Mungu sio kiziwi, Mungu sio kipofu, anakusikia, atajibu maombi yako. Hakika Yesu anasema yoyote aliyoko upande wangu hatapungukiwa na kitu. Mimi ndimi njia ya kwenda kwa Bwana. Warumi inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hakika mtumainie Bwana atapata majibu. Hakika mtumainiaye Bwana atapata majibu. Hakika muombaye Yesu atapata majibu. Yesu ndiye ufunguo. Yesu ndiye ufunguo. Hakika amini usiamini, yote unayopitia yatapita upande mwingine. Mungu hawezi kunyamazia.
Piga humo, piga humo, piga humo baba.
Sema amen.
Amina. Fire.
Sasa ndugu zangu, jioni ya leo naomba tukajikabidhishe mikononi mwa Mungu. Sema mimi niko upande wa Mungu wangu, hakika sitopungukiwa na kitu chochote ninachomwomba Mungu atanijibu kwa wakati apendao.
Huu niko upande wa Yesu Kristo, sitapungukiwa na kitu, Nitapata kila nilichoomba, nitapata kazi, nitapata fedha.
Mimi wakati huu niko upande wa Yesu, sitapungukiwa na kitu chochote. Nitapata fedha.
Amen.
Nakuuliza tena. Sema nani amekutuma? Unataka kusema eh? Okay. Mara ya mwisho nakuua. Nani amekutuma?
Ni Mila.
Nasema ananituma.
Nimeumizwa sana na stori yako Diana, na hii imenifanya nianze kuona mzigo mkubwa ulioko nyuma yako. Cha kukushauri hapa Diana, nadhani unatakiwa kumrudia Mungu haraka sana, lakini una uhakika kwamba yule binti uliyekutana naye anaweza akawa mwanao?
Sina uhakika, lakini kitu ambacho nakihisi ndani yangu, naamini atakuwa ni yeye, na ni lazima nirudi pale kwenda kuzungumza naye. Najua nitaamini na kuelewa kila kitu baada ya kumuuliza baadhi ya vitu.
Okay, mimi nadhani jiandae twende wote. Tukifika pale nitakusaidia kuhojiana naye japo simfahamu. Naamini atakubali kwa kusikiliza.
Asante.
Oh, Sara, natamani nikusaidie kupika kwa sababu si unajua mimi ni mzuri kwenye mapishi.
Acha tu leo nifanye mwenyewe, utanisaidia siku nyingine, sawa?
Sawa. Hivi huyu binti ni ndugu yako au ni wa kuomba hifadhi tu kama wengine?
Yule sio ndugu yangu, ni rafiki yangu muhimu sana. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto, alinisaidia sana. Hivyo ni mtu muhimu sana kwangu.
Sawa, lakini kuwa makini. Unaweza sema ni ndugu yako kumbe ni mke mwenzio, kwa sababu Adam pia anamjua. Mikato ya namna hii ni vitu vyake.
Namwamini sana hawezi kufanya hivyo. Na isitoshe, sasa hivi Adamu ameokoka, anampenda sana Yesu, sio vitu vyake.
Lakini kumbuka hata Dika pia alikuwa ameokoka na akatembea na mke wa mtu akampa mimba, na ndio maana mpaka leo ndo katili namba moja. Lakini usimwamini mtu yoyote, jiamini wewe mwenyewe kwanza.
Dika we, dika, dika na kuomba punguza. Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani.
Hakika Mungu ni mwema. Mungu aliye ndani yangu ndiye amenituma kuzungumza na nyie. Yesu Kristo yupo ndani yenu. Yesu Kristo anatembea na nyie. Hakika Mungu ni mwema. Hakika Mungu anafungulia baraka. Hakika Mungu anaonyesha nyayo zilikuwa njema. Hakika Mungu anaonyesha njia iliyokuwa salama. Ndiyo maana nawahubiria leo hii ili mfuate Yesu alipo, ili mfuate Mungu, ili mfuate nyayo za Yesu Kristo, ili mfuate nyayo zangu mimi nawahubiria nyie. Na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu Kristo alimwaga damu msalabani, alimwaga damu yake msalabani ili atuokoe sisi, ili atuokoe sisi na ulimwengu mzima. Ndio maana leo hii dada, hata neno la Mungu linasema tuishi na nyinyi kwa akili, kwa sababu mnaweza kutuongoza kwenye mema, mnaweza kutuongoza pia kwenye mabaya, mnaweza kutuongoza tusimfuate Mungu, mnaweza kutuongoza tukamfuata shetani.
Mpumbavu ni huyo Yesu. Kama angekuwa anaweza kukuongoza sasa angekuongoza kwanza wewe. Hivi umejiona ulivyo? Upo kama chizi. Yaani unapayuka tu. Unajua unachokiongea kweli wewe? Hivi wewe ushawahi kuona wapi mchungaji? Hivi ndivyo wachungaji walivyo hivi? Hebu angalia nywele zako. Wewe unamhubiria nani wewe? Eh? Kijana, iwe mwanzo na mwisho. Sio kila unayemuona unampapatukia. Umesikia wewe?
Mungu awasamehe, maana hamjui mtendalo.
Wewe, si umeona alichofanya wenzio? Bado wewe sasa.
Kwani mimi nimefanya mpaka useme bado mimi?
Si unajifanya kiburi wewe? Sasa dawa yako inachemka kama ile.
Hebu usinifatefate, pumbavu wewe. Hivi ushawahi kuona wapi mtu anaopiga mwili anaupenda? Sasa kwa taarifa yenu, Dika atawapiga nyinyi, ila kunipiga mimi sawa. Alafu kingine, hivi ni kwa maana kwamba hujui kama Dika ananipenda mpaka anaumwa eh?
Shika adabu yako wewe. Yaani Dika akupende wewe. Una nini? Kwa kipi hasa? Wewe hapa ni kijakazi tu. Sikiliza, kama Dika alitembea na wewe ni kwa sababu ya tamaa tu na sio upendo. Angekuwa anakupenda tayari ungeshahamia chumbani kwake. Mbona unalala chumba kama stoo ya mkaa?
Sasa kwa taarifa yako, leo nyewe ana mpango kuja kulala na mimi huku ndani. Kwa mpenzi wake nenda mwenye chumba kama store.
Kuna nini Tony? Mbona umenipigia simu ya haraka hivyo?
Nimekuita nataka tufikie mwafaka kuhusu mtoto. Unajua Ndina, mimi sina mtoto. Na huyo mtoto mimi ndo namtegemea. Tafadhali, naomba fanya kitu. Kwa gharama yoyote mimi niweze kumpata mtoto.
Pole sana Tony. Usichokijua ni kwamba nimetokea kwa Sam muda huu na ameniomba anipe pesa yoyote ile ili nimkabidhi mtoto, lakini nikamwambia mtoto nitakupa bure.
Sasa kwani umpelekee mtoto? Kwani ni wa kwake yule? Kwa hiyo umeamua kumpatia mtoto Sam? Ujue Ndina tutauana.
Mimi nimemwambia kwamba mkubaliane, mkisha kubaliana ukakubali, nitampa mtoto. Akasema kwamba hawezi kuongea na wewe, ni bora akuue.
ili awe huru na mwanaye, kwa sababu anajua hata mkiongea hamwezi kuelewana.
Aniue mimi? Sasa atajuta katika hili. Yaani kabla hajaniua mimi ataanza kufa yeye. Sasa sikia, wewe muandae mtoto kwa jina langu, ila Samu lazima afe.
Natakiwa Sam na Tony wawe maadui wakubwa sana. Tena maadui wa kutafutana kabisa kuuana.
Diana. Diana mke wangu. You see? Hii ndo hali yangu kwa sasa. Mwenzako sina nyumba tena. Imeshachukuliwa na Dika. Tafadhali mke wangu, nyumbani tuongee. Achana na huyo askari. Hakusaidii chochote kile kwenye maisha yako. Mke wangu, walau kwa uchache tu na kuomba, kumbuka nilipokutoa Diana.
Nisamehe Dika, sitarudia tena.
Mira, kwa bahati mbaya wewe sitokuwa kama nilivyomuoa mwenzako, bali wewe nitakata kiungo kimoja baada ya kingine, na nitakuwa nalia ugali kila siku. Na nikwambie tu, nitaanza na macho yako. Ila leo nakupa ofa ambayo hujawahi kuipata kwenye maisha yako. Na ufanyeni hii. Nitaruhusu macho yako yatazame namna ambavyo nafanya mapenzi na mke wangu Suzi. Macho yako yafaidi kutazama video ya bure leo. Alafu baada ya hapo ndo nitayanyofoa hayo macho na kumwomba mke wangu ayapikie supu. Ninyi supu ya macho yako leo. Suzi,
Abe baby.
hebu nenda kaniletee kisu. Alafu niletee na beseni la kuhifadhia damu yake.
Hivi SARA, huyu kaka anaonekana anawajua sana eh?
Nani? Lasi au?
Ndiyo, maana anaonekana na historia zenu wote wawili na haogopi kuziongelea popote.
Sinde, huyo ndo alivyo. Hashindwi kuongea vitu vya uongo na akaviweka kuwa kweli. Hata wewe ukiwa unaongea naye, kuwa naye makini sana.
Sawa, ila unapaswa kumwambia na yeye akae kimya.
Asiwe mtu wa kuropoka ropoka, maana anaonekana ni mbea hatari.
Usijali, Adamu akija nitamuelekeza aongee naye.
Umerudi tena? Kwani wewe una shida gani? Mtu kashakwambia hakujui, alafu bado unaendelea kumlazimisha. Eh? Unafanya mimi naonekana mbaya kwa sababu mimi ndio nimekuleta hapa.
Samahani sana mdogo wangu, lakini naomba nimuone tena kwa mara ya pili. Naamini awamu hii atanielewa. Naomba niitie au tukaribishe ndani kama hutojali.
Hapana, siwezi kukuitia wala siwezi kukukaribisha ndani, kwa sababu sijui nyinyi akina nani. Mkitaka kumzuru je, nitajuaje?
Mdogo wangu, naomba usiwe na hofu na sisi. Sisi ni watu wema kabisa. Mimi ni afisa wa polisi, kwa hivyo siwezi kuwa mtu mbaya. Naomba utuamini tafadhali.
Polisi? Kwani mmekuja kumkamata? Kafanyeje? Hebu naomba msubirini kwanza mume wake. Akija mtaongea naye.
Sara, Sara, Sara.
Sara, kwani kuna shida gani? Mbona yule dada amekuja tena na askari leo? Au wanataka kukukamata?
Jamani, mimi mbona sina kosa lolote sasa hivi? Na sijamkosea mtu yoyote. Au itakuwa wanamhitaji Adamu?
Mimi sijui, lakini usitoke nje, maana huwezi kujua lengo lao ni nini. Cha kufanya wewe nenda kamwambie Lasi akaongee nao, maana yeye ni mwanaume. Lakini wewe nenda kajifungie chumbani na usitoke bila mimi kukwambia, sawa?
Basi sawa Sindi, mimi nakutegemea sana. Ngoja nikazungumze na Lasa akawasikilize.
Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara.
Dana, mbona huyu binti anaonesha anaogopa askari sana? Au kuna uhalifu unaendelea humu ndani?
Sijui, lakini mi nadhani atakuwa tu ameshtuka kusikia ni polisi. Ni neno fulani ambalo huwezi kulisikia mara kwa mara, si unajua. Lakini sina uhakika sana kama kuna uhalifu wowote unaendelea humu ndani.
Hebu tuwagongee waje nijaribu kuwahoji. Kama nitagundua kuna uhalifu wowote itabidi niwakamate. Niende nao kituoni, wanaweza wakawa na kitu cha kulisaidia jeshi la polisi.
Romi, naomba usianze mambo yako. Unajua kabisa kwamba hapa hatujaja kwa swala lolote lile la kiserikali. Kwa hiyo naomba tulia. Kama umekuja kunisaidia, naomba tusaidizane. Lakini kama huwezi, ni bora tukaenda kuliko kuanza mambo yako tena.
Sawa. Tuendelee na kilichotuleta. Itabidi sasa ugonge, lakini tusichoke kuwaelewesha.
Linda, sasa mimi natoka. Hivyo naomba hii nyumba ibaki chini yako kwa muda ambao mimi sipo. Namaanisha mtu yoyote asiondoke humo ndani, iwe Mila au hata Suzi, kwa sababu bado naye sijamwamini vizuri. Maana hawezi kushindwa kudanganyana ndani humo wakafunguliana wakatoroka. Hivyo nataka uwe makini. Umeelewa?
Sawa Dika. Mimi siwezi kwenda kinyume na wewe. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Kingine, nafikiri umeona situation ambayo imetokea leo. Umeona vizuri. Sasa basi, mtu yoyote usiruhusu aingie hapa ndani. Usiruhusu kabisa. Na wala mtu yoyote asije kuuliza chochote.
Sawa.
Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara Sarara Simbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara.
Wewe uko hapa, ina maana ni mzima.
Ndio, mimi ni mzima na sasa hivi naishi hapa kwa rafiki yangu Adam, yule kipindi kile ambaye alikuwa na beef na Dika, kama unamkumbuka.
Sitaki hata kusikia hayo masuala ya Dika, sijui Sara, sijui nani, sitaki hata kusikia tena. Lakini nilijua umekufa. Anyways, tuachane na hayo. Kuna binti fulani hivi namuulizia, ni mwembamba mdogo mdogo hivi, anaishi humu ndani. Nimejaribu kutaka kuzungumza naye mara kadhaa, lakini yeye hataki kuzungumza na mimi.
Yupi huyo? Sinde au?
Sijui, nadhani atakuwa ni huyo huyo, maana simjui jina lake vizuri, lakini anaishi humu ndani.
Lakini kaka, we ni mwenyeji hapa na unaonesha unamfahamu. Kwa nini usituruhusu tuingie ndani tuongee naye huko huko?
Kama mna lengo baya hamna shida, lakini mimi huyu namfahamu, anaitwa Dr. Diana, demu wa Dika, na humu ndani anaishi mke mwenzio yule kipindi kile ambaye alipaga mimba na Dika. Kwa hiyo mmekutana macho kwa macho, mademu wa Dika, msije mkapigana tu. Karibuni.
Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara.
Pendo! Pendo!
Suzi, wewe ni mwanamke mwenzangu. Nakuomba unisaidie, nifungulie niondoke. Suzi, naumia. Dika anataka kuniua huku najiona. Suzi, wewe ni ndugu yangu. Nakuomba nisaidie. Nisaidie Suzi.
Mimi nilivyofungwa pale kwenye mti na kuadhibiwa, ulikuja kunisaidia? Mlikuja kunisaidia? Yaani wewe utakufa kama alivyokufa mwenzako pale nje. Na tena kifo chako nitakifurahia sana, kwa sababu mnataka kuniulia Dika wangu. Unataka mimi niishi na nani? Cha ujeuri.
Namtafuta rafiki yako Pendo, yuko wapi?
Sijamuona na wala sijui alipo.
Hujamwona toka lini?
Na kama siku ya tatu hivi sijamuona na wala sijaongea naye.
Sasa nisikilize. Fanya unavyoweza kufanya nimpate Pendo. Vinginevyo Adhabu yake na kugeukia wewe.
Halo. Pendo. Uko wapi? Yaani sasa hivi Dika ametoka kukuulizia hapa. Anakuulizia sana. Yaani sijui itakuwaje. Yaani ikiwezekana hama kabisa ndani ya huu mji usionekane kabisa yani. Hey. Haya sawa.
Dr. Diana, karibu sana. Wewe unamwona hapa alikuwa karibu yako anaitwa Sinde. Ni mpambe mwenye nyumba. Ukipenda unaweza kumuita chawa. Huyu aliyokaa hapa anaitwa SARA, ndio mama mwenye nyumba. Alikuwa demu adika pika pakua kipindi kile mpaka akabebaga mimba yake. Sasa sijui nyie mnamtaka nani kati ya mpambe au mama mwenye nyumba? Kazi kwenu.
Ngoja mimi nimsaidie Diana kwa sababu pia hajisikii vizuri. Dasara, wewe nyumbani kabisa ni wapi? Na ningependa kujua asili yako, historia yako, kwa sababu tuna jambo tunataka kukusaidia.
Mimi nawaogopa kwanza, siwajui.
Yeah. Siwezi kuizuia hofu yako, lakini naomba nikwambie sisi ni watu wema tu. Mimi ni askari. Kwa hivyo usinifikirie kwamba naweza nikawa mtu mbaya kwako. Naomba utueleze tu, kuwa na amani.
Mimi asili yangu siijui. Ila ninachokumbuka nimelelewa na bibi yangu. Ndio aliniambia kuwa mama yangu alishafariki na baba yangu haijulikani alipo.
Usilie SARA, usilalamike.
Na baada ya kifo cha bibi yangu nililelewa na watu wa mikono tofauti tofauti mpaka hapa leo nilipo.
Na mama yako labda alifariki ukiwa tayari umeshakuwa na akili ama ulikuwa bado mdogo?
Mimi mama yangu simjui kabisa.
Na labda ulipoulizia kuhusu mama yako, kuhusu asili yake, labda uliambiwa labda ndugu zake asili yao ni wapi?
Nilipopata akili nilisikia maneno mengi kumhusu mama yangu.
SARA, SARA, SARA.
Ila sikutaka kuyasikiliza. Nilisikiliza tu maneno ya bibi yangu na mpaka kanionyesha kaburi lake.
Na labda ni maneno gani mengine uliambiwa na watu baki tofauti na bibi?
Watu wengi waliniambia mama yangu alinitupa nikiwa mchanga, nikaokotwa na kulelewa na watu wengine.
Sarara musimbala SARA, omutima na ngai SARA, omutima na biko SARA.
Lakini wengine waliniambia kuwa mama yangu alikuwa na asili ya Kongo. Alinitelekeza baada ya kupatwa na aibu ya kuzaa na baba yake mzazi.
Usilie SARA, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake.
Lakini mimi yote hayo sikuyasikiliza. Nilimsikiliza tu bibi yangu.
Nyanyuka tena, donda lako moyoni
Na sikutaka kuwasikiliza watu wengine.
Sarara, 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 Egizambi minogime Sarara bikandaga SARA, SARA musimbala SARA.
Omutima na ngai Sara, usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 egiza mbi minogime.
Dana, hutakiwi kulia sasa. Unachotakiwa ni kumweka wazi tu, mwambie ukweli.
Rami, nimefurahi sana kumuona mwanangu. Lakini kitu ambacho kinaniumiza mimi ni kwamba mimi na mwanangu tumeshia mwanaume ambaye ni Dika. Hivi kweli nitaweka wapi sura yangu? Kwamba mimi na binti yangu ni mtu na mke mwenzie. Kweli
Hapana Diana, naomba usiyatafakari haya kwa sasa. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kumweleza mtoto tu ukweli kwamba wewe ndio mama yake mzazi basi. Umenielewa?
Yaani mnabidi mnishukuru sana mimi kuja kwenye hii nyumba. Nimekuja na mguu wa bahati. Leo hii tumegundua Sara, Dr. Diana ni mamako mzazi. Tena ni mama yako mzazi haswa. Na ndio maana alikuwa analia kwa sababu anajutia kwa nini alikutupa.
nimeshaambia yule sio mama yangu, na hawezi kuwa mama yangu. Mimi mama yangu ameshafariki.
Sara, utaki ni mamako, usitaki ni mamako. Ndio ashakuwa, huwezi kumkataa.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja.
Sara, kwa nilichokisikia hapa kwenye maongezi yenu, hii ni moja kwa moja kwamba yule ni mama yako na wala sio bure, wala yeye sio mjinga kuja kulialia hapa kama mtoto. Amini besti.
Wewe nimeshaambia yule sio mama yangu na hawezi kuwa mama yangu.
Sarara, Sarara, egiza mbi minogime. Sarara.
Ah, Diana wangu, kwa sasa hivi sioni sababu ya wewe kuendelea kutoka machozi. Nadhani inatakiwa turudi ndani tuongee na mtoto akuelewe na mambo mengine yaendelee. Wewe kuwa na moyo mmoja, tulimalize hili. Umenielewa mama?
Mnafanya nini nyumbani kwangu?
Kuna tatizo kidogo hapa. Sasa kama na wewe ni mhusika hapa, tunaweza tukakushirikisha tu.
Sitaji kushirikishwa chochote. Ninachokiomba, ondokeni nyumbani kwangu tafadhali. Sitaki nijue nyie ni wakina nani, mmetoka wapi, mmefata nini. Naomba muondoke.
Samahani ndugu yangu, sisi ni watu wema tu, tunaomba utupe nafasi utusikilize tafadhali.
Narudia kwa mara ya mwisho, sitamani nirudie tena. Naomba muondoke nyumbani. Msitake niwaitie kelele za mwizi.
Au nyie ndio wezi wenyewe?
Brother, tusifike huko.
Sara, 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 Egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara,